Habari ndugu mfuatiliaji wa simulizi na matukio mbalimbali, karibu tena siku nyingine ambayo tunakusogezea matukio usiyoyajua, hususani wasanii wa tamthilia ikiwemo Kulfi, Ertugrul, The City na zingine nyingi. Kiuhalisia, fanya kusubscribe katika chaneli yetu ya M6 Media TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetuunga mkono. Leo tunakusogezea historia ya Sikandar Singh. Huyu jamaa nadhani watu wengi wanamfahamu, kwani Sikandar ameonekana kwenye tamthilia ya Kulfi na watu wengi wanampenda kweli kweli, japokuwa mambo mengi yametendeka sana mle kwenye tamthilia ya Kulfi, watu wengine wakimbeza kwamba ni mwanaume bwege. Kiuhalisia bana, ni tamthilia kama tamthilia na lengo lake ni kufikisha ujumbe. Basi twende moja kwa moja kwenye historia yake Sikandar Singh. Sikandar Singh kijina lake kamili anaitwa Mohit Malik. Mohit Malik amezaliwa mwaka 1984 ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa kwanza pale Delhi, India. Jamaa ni Muhindi na amezaliwa India, hivyo ni mwigizaji wa Kihindi. Nadhani watu wengi wanamfahamu hata kwa ufupi, japokuwa hata kama si kiundani pia. Kiuhalisia jamaa huyu hapa amekuwa amehudumu zaidi kwenye television ya Star Plus. Jamaa amekuwa ni mtu ambaye anacheza tamthilia mbalimbali katika television pale India. Kwa hiyo jamaa ana umaarufu mkubwa sana pale India na dunia kiujumla. Kwa sasa pia hata Tanzania watu wengi wanamfahamu Sikandar Singh. Kiukuja kuangalia ni mtu mwenye uwezo kweli kweli. Basi tunaanza moja kwa moja tunaangalia utendaji wake wa kazi. Ameanza kazi mwaka 2005 akiwa amekuja na tamthilia moja ambayo ilikuwa inarushwa katika kituo cha runinga pale India ikinaitwa Star Plus. Alikuja na Maili. Maili ilianza kuchezwa mwaka 2005 hadi 2006. Katika tamthilia ya Maili alicheza kama Aoni. Jamaa alikuwa na uwezo mkubwa sana na alicheza vizuri kweli kweli na kuanza kuaminika pale India. Kiuhalisia jamaa huyu hapa amekuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, na tunaweza kusema kwa hapa Tanzania tunamfahamu kwenye tamthilia ya Kulfi Kumar Bejwala. Hii Kumar Bejwala, tamthilia ya Kulfi Kumar Bejwala ilichezwa mnamo 2018 na hii tamthilia ilibeba tuzo mbalimbali ikiwemo Gold Award na Lion Gold Award. Jamaa huyu hapa mpaka sasa ameshika tuzo 4. Alianza kupata mwaka 2014 kupitia tamthilia ya Dola Almanoniki. Haya, tena akaja 2015 kupitia tamthilia ile ile ya Dola Almanoniki. Kwa ukija kuangalia amekuwa ni mtu mwenye uwezo kweli kweli katika tasnia nzima ya uigizaji wa tamthilia. Mwaka 2018 anakuja na Kumari Bejwala. Kulfi Kumar Bejwala inamletea tena tuzo mwaka 2018. Mwaka 2019 hiyo hiyo Kulfi Kumar Bejwala inamletea tuzo ya 4. Kwa hiyo mpaka sasa mshikaji huyu hapa ameshikilia tuzo 4, 4 kabisa, 4 kamili. Kwa ukija kuangalia jamaa ameonyesha uwezo mkubwa sana. Tuzo 4 si za mchezo jamani. Tuzo 4 ni nyingi kweli kweli. Mnamo mwaka 2020 2021 alikuja na tamthilia inayoitwa Lockdown Ki Love Story akiwa anacheza kama Dravu Jaiswal. Kwa ukija kuangalia jamaa ameonyesha ukweli kweli, yani uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa Lockdown Ki Love Story inaendelea kuonyeshwa. Kwa hiyo jamaa ameonyesha uwezo kweli kweli. Sasa tunaangalia maisha ya mahusiano. Yeye katika mahusiano ameanza mahusiano toka mwaka 2010 akiwa katika mahusiano akitembea na mdada mmoja ambaye alikuwa anafanya naye katika grupu moja la Maere. Kwa ukija kuangalia jamaa mahusiano yake yameanza muda mrefu sana. Alianza mahusiano na mwanadada mmoja anaitwa Aditi Maliki, kwa sababu mpaka sasa amepewa jina la Maliki kwa sababu amebeba uubini wa mume wake. Mahusiano yao yalianza mnamo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2010 na kufikia kufunga ndoa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2010 hiyo hiyo. Hivyo walidumu ndani ya miezi 4 tu peke yake. Walibarikiwa kupata mtoto wa kiume mwaka 2021 ikiwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu huu ndipo walipopata mtoto. Mtoto wao aliitwa Eric Bill Maliki. Huyo mtoto amezaliwa mwaka huu. Kwa hiyo mpaka sasa mtoto wao ana miezi tu kadhaa, maana mpaka sasa ni miezi kama minne tu peke yake. Kwa hiyo mpaka sasa jamaa amekuwa na rekodi kubwa sana pale India, kwani ana uwezo wa kuigiza kweli kweli na ameonyesha uwezo mkubwa. Tunaona ameigiza tamthilia nyingi pale Star Plus, kwani wamemshikilia kweli kweli Sikandar Singh. Sasa tukija tukiangalia matukio mazima kwenye Kulfi, ameonyesha uwezo mbalimbali ambao watu wengi walishindwa, kwani tamthilia ile pale ilikuwa ni tamthilia ya huzuni sana, kwani inatakiwa mtetee mtoto mdogo ambaye ni damu yake. Licha ya mambo fulani ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye swala zima la tamthilia ya Kulfi Kumar Bajwala, lakini mambo mengine ambayo yameonyesha ni uwezo mkubwa sana jamaa huyu hapa. Tunaona Lovely, tunaona Kulfi, tunaona Amaila. Vijana wote hao wameonekana uwezo mkubwa sana. Hivyo jamaa amewatreat vizuri sana na kuwafundisha vizuri, kwani tamthilia ya Kulfi imepamba moto kweli kweli. Nadhani kwa sasa tulipofikia kwenye tamthilia ya Kulfi ni mgawanyiko wa Sikandar Singh, haijulikani yuko wapi. Tunaona Sikandar feki katika uwanja wa nyumba ya Sikandar Singh. Kwa hiyo saizi ni mambo ni moto kweli kweli, mambo yamenoga, mambo yamekuwa matamu, mambo hayalali. Kiuhalisia tamthilia hii hapa ya Kulfi Kumar Bajwala imekuwa inatikisa sana kwetu Tanzania na watu tunafuatilia kweli kweli. Nimekuletea simulizi fupi kuhusiana na Sikandar Singh. Jamaa huyu hapa ana uwezo mkubwa sana. Kiuhalisia tutazidi kumfuatilia na mambo ambayo yanaendelea. Hivyo mpaka sasa wapo katika furaha na mke wake, wanaishi vizuri kabisa, kwani mpaka sasa wameishi miaka 10 katika ndoa. Kwa hiyo mambo yamekuwa matamu, mambo matamu kweli kweli. Kwa wewe mgeni ambaye ndo umejiunga nasi katika familia yetu, tafadhali kama unaona video hii hapa, gusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazotoa kila saa, kila dakika, kila sekunde. Fanya kusubscribe ili kutunga mkono. Asanteni sana.